Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo Jumanne tarehe 10 ya mwezi wa 4 2018 ni gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club okwi washindikana, wakalia kileleni, striker huyo ageuka lulu baada ya kutundika bao katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zidane ajitetea kumtoa Ronaldo, na habari nyingine nasema Guardiola afunguka kilichotokea alichoteta na Pogba. Guardiola afunguka alichoteta na Pogba. Na habari nyingine nasema Mtaliani bado majanga, asema Wenger. Gazeti Nipashe. Na habari nyingine nasema Griezmann asema Barcelona bado hatujamalizana. Barcelona bado hatujamalizana. Griezmann huyo ametamba kwamba bado hajamalizana, mchezo bado uko pale pale, kwamba utakuwa ni mgumu zaidi. Gazeti nyingine, gazeti Mtanzania, katika upande wa michezo inapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaizima Mtibwa, yaipiga kimoja Jamhuri, okwi ni mwendo wa kutiririka. Ni gazeti la Mtanzania. Na gazeti na habari nyingine katika gazeti nasema 2-0 za Wahabeshi za mtisha Pluijm. Na habari nyingine katika gazeti hili katika upande wa burudani ambapo Amber Lulu Gigy Money lao moja. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Simba bado 24. Habari nyingine nasema Walason aomba radhi mashabiki. Gazeti hili la Tanzania Daima lina habari nyingine nasema Yanga kulipa kisasi kesho, ni kwa hawa Singida United watakaposhuka katika dimba la Taifa au maarufu kama kwa Mchina. Twiga Stars warejea macho nane bora. Tanzania Twiga Stars warejea macho nane bora, macho nane bora. Haya basi, kumalizia habari hii utasoma gazeti lako la Tanzania Daima ujue kwa undani zaidi. Na gazeti nyingine, gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi inapambwa na habari kubwa nasema Simba popote inang'ata tu, Manchester City Liverpool kisasi Ulaya. Simba popote inang'ata tu. Wakongwe waipa Yanga somo kuwafunga Wahabeshi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema mtasubiri sana. Simba yaipiga Mtibwa 1-0, Okwi awatia njaa Yanga. Kwasi Okwi wavamiwa, polisi wawaokoa. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Sports Club watangaza vita. Chambua ampa neno Ibrahim ajibu, akili akilifanyia kazi nyota huyo atapendwa kuliko mchezaji yoyote Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema klabu bingwa Ulaya leo Manchester City versus Liverpool, muda itakuwa saa 3:45 usiku. Na habari nyingine na mchezo mwingine utakuwa ni kati ya AS Roma na Barcelona, muda itakuwa saa 3:45 usiku. Ina maana mechi zote zitachezwa muda mmoja. Mchezaji Yanga apewa timu Kenya. Mwanariadha Mtanzania agonga mwamba madola. Ni habari zingine katika gazeti hili la Bingwa Jumanne ya leo tarehe 10 mwezi wa 4 2018. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa inayosema mwendo mdundo, Aubameyang avunja rekodi nyingine Arsenal. Na habari nyingine nasema kocha wa Bayern atisha sherehe. Kocha wa Bayern asitisha sherehe. Sorry. Na habari nyingine nasema Capello atangaza kuachana na soka. Huyu Fabio Capello anatangaza kuachana na soka sasa. Habari nyingine nasema sare ya mchefua Conte. Na habari nyingine nasema maelfu ya Korea kuishangilia timu yao Urusi. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa nasema Simba hii jamani, Okwi yaongoza mauaji, Kichuya Bocco acha tu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Huko Yanga ni moto, Lwandamina azuiwa. Azuiwa kufanya nini? Basi ni gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Ligi kuu ya Vodacom Jumatano itakuwa ni Yanga na Singida United muda saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Taifa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dante avunja ukuta Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ligi ya mabingwa leo Real Madrid na Juve na Katika uwanja wa Bernabeu kesho, itakuwa ni kesho hiyo. Na habari nyingine katika gazeti nasema idadi ya mabao ambayo Okwi ameifungia Simba ni 17, na maana kwa sasa anaongoza akiwa na magoli ya 17. Na ukurasa wa mwisho kabisa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema kitanuka, Man City kupindua meza ya mabingwa Ulaya. Ni baada ya kutandikwa magoli 3-0 na Liverpool. Je, sasa leo wataweza kupindua matokeo hayo? Tetesi za mastaa majuu, Liverpool nayo yatangaza kutaka huduma ya Fellaini. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linahitimisha habari za michezo kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya. Asante sana na Jumanne njema.